Tunaendelea na Mheshimiwa Abdallah Chikota, baadaye Mheshimiwa Patrick Alois ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Na mimi niungane na wenzangu kwa kukupongeza kuteuliwa tena kuwa mwenyekiti, na hatuna mashaka na wewe. Tunaomba Mwenyezi Mungu akupe afya njema na hekima ili uendelee kuchea katika kiti chako hicho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri Profesa Kitila Mkumbo kwa kazi nzuri anayoifanya pamoja na naibu wake, lakini pia na watendaji wa wizara wakiongozwa na Katibu Mkuu Doto James pamoja na wakurugenzi wa taasisi mbalimbali. Mimi mchango wangu utaanza na kujikita na jinsi tunavyoshughulikia matatizo ya wawekezaji, na kipekee nichukue nafasi hii kukushukuru na kukupongeza Profesa Kitila Mkumbo jinsi ulivyoshughulikia mgogoro wa kiwanda cha Dangote. Hongera sana. Umechukua hatua za haraka, umefika site. Ndugu zangu, ni Dangote ni taasisi kubwa, isingefaa kwa kipindi kirefu iendelee kuachwa vile vile mgogoro unaendelea, wakati Dangote ni taasisi kubwa. Wakati mgogoro huu unaendelea hapa Tanzania, delegation ya Benki ya Dunia ilitoka Washington kwenda kuonana na Dangote kule Nigeria. Kwetu tuone jinsi ukubwa wa taasisi ya Dangote. Kwa hiyo anapopata na tatizo, naomba tulikimbilie kama ulivyofanya Mheshimiwa Waziri, na uendelee kusikiliza matatizo ya kiwanda kile, kwa sababu kiwanda kile kuna ajira rasmi kwa Watanzania zaidi ya Watanzania 500, lakini kuna ajira sio rasmi zaidi ya 2000, lakini kuna fleet ya magari pale zaidi ya 1000. Sasa fanya gari moja, lori moja ina wafanyakazi wawili, ina maana kuna ajira 2000 pale zipo. Lakini si hivyo tu, kwamba kwa sisi wanamtwara kuna vijana wetu wengi, kuna kina mama wanapata ajira pale na wanapata mkate wao kila siku kutoka kwenye kiwanda cha Dangote. Sasa Mheshimiwa Waziri, pale bado kiwandani kuna changamoto nyingi, na naomba utenge muda mkawasikilize. Mimi nitataja chache tu. Changamoto ya kwanza ni bei ambayo TPDC wanaiuzia Dangote, ile gesi asilia. Lakini vile vile kuna changamoto ya meli, kwa sababu wana mpango kusafirisha meli nani saruji sasa kwa kutumia bandari yetu ya Mtwara. Kwetu wasikilize kwa hilo, lakini kuna gharama za bandarini nazo tuziangalie vile vile, ni kubwa. Lakini Tume ya Madini sasa hivi imekuja na hoja nyingine kwamba wana categorize kiwanda cha Dangote kama mining company na kutaka kodi nyingi walipe. Kwa nalo Mheshimiwa Waziri ukalifanyie kazi. Swala la pili ni kuhusu soko la korosho. Mheshimiwa Waziri, naipongeza serikali kwa jinsi inavyochukulia kwa unyeti swala la korosho, lakini naomba iongeze nguvu zaidi, itafute masoko mapya ya korosho. Tusiende na India kila mwaka, twende masoko mapya na yapo mengi, Vietnam, Japan na maeneo mengine. Kwa hiyo naomba sana kwamba tutumie TMX, taasisi yetu ya TMX, ili kuhakikisha tunawapata wanunuzi wapya wa korosho, lakini vile vile tuhakikishe sasa kwamba korosho ambazo zinatoka mipakani, kwa mfano kule kwetu mpaka wa Msumbiji, jimbo la Cabo Delgado wanaita korosho zao Tanzania, lakini mwaka juzi kulitokea sintofahamu, tukazuia korosho zile zisiingie kwamba ni chafu. Korosho la jimbo la Cabo Delgado zina ubora kama korosho za Mtwara. Kama kahawa yetu inaingia Uganda, kwa nini korosho zetu siruhusu za Msumbiji ziingie kwetu? Kwa hiyo naomba zile korosho za Msumbiji ziingie ili ziongeze uzalishaji wetu, kwa sababu kaskazini ya Msumbiji yanayoendelea mnayafahamu, na wenzetu kule hakuna soko rasmi kama ilivyo sisi la korosho kwetu. Ruhusu korosho kutoka Msumbiji ziingie nchini bila kuwa na vikwazo vyovyote, kwa sababu wafanya biashara wetu wadogo wanafanya biashara hiyo, lakini wakulima Msumbiji wanaingiza korosho. Kusiwe na vikwazo ambavyo sivyo vya lazima. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, niungane na wenzangu kuzungumzia mradi wa Mchuchuma na Liganga. Ni mradi wa muda mrefu, basi sasa hivi utekelezwe, na ukitekelezwa mradi huu tunatimiza ile dhana ya Mtwara Corridor. Mheshimiwa
Asante sana Mheshimiwa Chikota.
Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante sana.